Katika video hii tutaangazia maswali mawili kutoka Mapambazuko ya Machweo. Na swali la kwanza ni la dondoo. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jongoo na mti wake. Na swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la b, fafanua mbinu mbili ambazo zimetumika katika dondoo hili. Swali la cha, eleza sifa za msemaji wa maneno haya. Swali la da, eleza umuhimu wa msemewa wa hadithi hii katika kujenga ploti. Swali la pili, huku ukitolea mifano mwafaka, eleza jinsi ambavyo haki za watoto na vijana zimekiukwa katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, alama 20. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Na haya ni maneno ya Suluhu. Msemewa ni Abigail ambaye anayakumbuka maneno haya ya Suluhu, na walikuwa katika chumba walichozoea kwenda kuzituliza nafsi zao wakiwa na Suluhu, na aliyakumbuka maneno haya baada ya kukichomoa kisu kwenye mfuko alionunuliwa na Suluhu huku akitaka kumuua. Swali la ba, fafanua mbinu mbili ambazo zimetumika katika dondoo hili, alama 4. Na moja katika mbinu zilizotumika ni nahau, ambayo mfano wake ni tia doa. Pia kuna tashbihi ambayo ni kulitupa penzi langu kama jongoo na mti. Swali la cha, eleza sifa za msemaji wa maneno haya, alama 6. Kwanza kabisa ni msherati, ambapo mbali na kuwa na mke ana wapenzi wa kando kama Abigail. Pia ni katili, ambapo alifikiria namna ya kumwangamiza mkewe ndio abaki na Abigail. Pia ni msaliti, ambapo kama tunavyoona anaisaliti familia yake kwa kuitelekeza. Pia ni mlezi mbaya, ambapo anamwachia mkewe Bi Suluhu mzigo wa kuwalea watoto wao na kumwambia ni wake pekee. Pia ni kiongozi mbaya, ambapo kama tunavyoona haleti maendeleo katika eneo bunge lake, kwani alitumia pesa za umma kuwalipia mabinti wa chuo kikuu kwa kuloroda nao. Swali la da kutoka katika dondoo, eleza umuhimu wa msemewa wa hadithi hii katika kujenga ploti. Na msemewa mwenyewe ni Abigail, na katika umuhimu wake ni kuwa kupitia kwake tunaonyeshwa namna Bwana Suluhu alivyokuwa ameoza kitabia kwa kuloroda na mabinti wa chuo kikuu. Pia kupitia kwake tunajua kuwa Bwana Suluhu alikuwa tajiri mwenye mali na pesa nyingi. Pia kupitia kwake tunajua kuwa ama kupitia kwa Abigail kuisoma barua ya Bi Suluhu tunajua kuwa Bwana Suluhu alikuwa ameitelekeza familia yake na kumtwika Bi Suluhu mzigo wa kuwalea wanawe. Pia kupitia kwa Abigail ama kupitia kwa barua aliyosoma Abigail tunajua kuwa Bwana Suluhu alinyakua shamba la mamake Abigail na kumuua. Pia kupitia kwa Abigail tunaonyeshwa baadhi ya matatizo yanayowakumba wanafunzi wa chuo kikuu kama vile ukosefu wa chakula, uozo wa jamii na utegemezi. Swali la pili, huku ukitolea mifano mwafaka, eleza jinsi ambavyo haki za watoto na vijana zimekiukwa katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Ya kwanza kabisa kuna kutekwa nyara, ambapo tunaona mzee Makuto anawarundika watoto wa kiume kuwapeleka kusikojulikana, na baada ya kupelekwa huko hawaruhusiwi kutoka. Pili, tunakubebwa kama mizigo, ambapo wale vijana wanabebwa kama mizigo, na kama tunavyoona mzee Makutwa angewajaza vijana kwenye gari lake kama magunia ya viazi bila kuzingatia nafasi kwenye gari. Pia kuna ulanguzi wa mihadarati, ambapo mzee Makutwa anawauzia mihadarati vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi, pia watoto na mafalahi wasio na mbele wala nyuma katika mitaa. Pia kuna ndoa za mapema, ambapo Riziki binti wa kipekee wa mzee Makucha anaolewa na kigogo Muhindi ughaibuni, japo babake anashikilia alitoroshwa si kuolewa. Pia kuna kufanyizwa kazi Kwa watoto ambao hawajafikia umri unaostahili kuajiriwa. Na kama tunavyoona watoto wadogo mno wenye umri wa miaka chini ya 10 wameajiriwa kudondoa vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa kule mgodini. Pia kuna vijana kufanyishwa kazi ngumu, ambapo vijana wanafanyizwa kazi ya kusukuma matoroli yaliyoshiba mchanga kutoka pangoni. Pia tuna kupewa malazi duni, ambapo kama tunavyoona vijana waliofanya kazi mgodini walilala kwenye mabanda yaliyojengwa ama yaliyojengwa kigugu. Pia kuna mazingira duni ya kazi, ambapo kama tunavyoona vijana waliofanya kazi mgodini walivalia mavuli ambayo mzee Makuto aliwazolea majani na kufanya kazi kukiwa na joto jingi na uhaba wa hewa. Hali ya kufanya kazi kwenye joto jingi na uhaba wa hewa iliwaletea hadhari za kiafya. Pia kuna kuachishwa masomo, ambapo vijana wengi waliokuwa wakihangaishwa kule mgodini ni vijana ambao walikuwa hawajatamatisha masomo yao, walikuwa wameachishwa masomo na mzee Makuto. Mwisho kabisa tuna vijana hawa walifungiwa mgodini wasitoke kwa kuzungushiwa ua wa stima pamoja na mabawabu katili wenye majibu makubwa yaliyowazuia hata kufikiria kujiokoa. Walinyimwa uhuru wa kutoka mle.